Acha nikueleze kibali ni nini. Tufungue leo ibada. Wangapi wako tayari kuomba? Wangapi wako tayari kuomba? Wangapi wako tayari kutoka wiki hii? Wangapi wako tayari kutoka wiki hii? Sema nitatoka, nitatoka, nitatoka. Nitatoka, nitatoka, nitatoka. Kibali ni nini? Kibali ni sehemu ya zawadi. Pita hivi, pita tu hivi. Ni sehemu ya zawadi ambayo Mungu humpa mtu pale tu anapozaliwa. Hii ni zawadi Mungu humpa mtu pale tu anapozaliwa. Kwa hiyo kuna ambao wanazaliwa wakiwa na vibali kabisa, na hii ni sehemu kubwa Mungu huwaga asilimia yote, kila mtu huwa anampa kibali kwenye maeneo tofauti tofauti. Maana tukisema kibali huwa kinalenga maeneo tofauti tofauti. Kuna mwingine ana kibali kwenye eneo la elimu, mwingine ana kibali kwenye eneo la ndoa, mwingine ana kibali kwenye eneo la ufugaji, mwingine ana kibali kwenye eneo la uongozi, mwingine ana kibali kwenye eneo la familia, mwingine ana kibali sasa kila mahali. Kila mahali. Kuna wengine wana vibali kila mahali, kila eneo akigusa la utumishi ana kibali, akitokea kwenye uimbaji ana kibali, akitokea huko ana kibali. Kwa hiyo hii ni zawadi ambayo Mungu huiachilia kwa mtu wakati mtu anazaliwa. Kitabu cha Methali, Warumi, fungua kwanza Warumi 9:13. Warumi 9:13. Aina mbili za vibali. Aina ya kwanza cha kibali ni kile ambacho mtu huzaliwa nacho. Aina ya pili ya kibali ni kile ambacho mtu huweza kujitengenezea. Kwa hiyo unaweza ukazaliwa na kibali, lakini pia ukatengeneza kibali. Nitakuelekeza taratibu. Unaweza ukazaliwa na kibali, unaweza usizaliwe na kibali eneo fulani, lakini ukatengeneza kibali mwenyewe. Unaweza ukazaliwa na kibali, lakini ukaongeza na kuendelea kukitengeneza kibali ili kiendelee kudumu. Kwa hiyo kuna aina mbili za vibali. Cha kwanza ni kile ambacho mtu anazaliwa nacho. Soma hiyo Warumi 9:13. Anasemaje?
Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia.
Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, Bali Esau nimemchukia. Hapo ulikuwa tumboni. Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia. Ina maana Yakobo alipata kibali tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Yaani Mungu alimkubali. Esau alichukiwa na Mungu tangu akiwa tumboni. Na unaona sasa ule mwendelezo wa kwamba Yakobo akaja kumrithi kaka yake Esau. Esau akaja kuwa chini ya Yakobo ambaye alikuwa ni mdogo. Yakobo akachukua ule urithi. Unaona ile michezo iliyokuwa ikichezeka pale, kumbe ilianzia tumboni. Mungu alimpenda sana Yakobo kuliko Esau tangu akiwa tumboni. Ina maana Yakobo alipata kibali kwa Mungu tangu akiwa tumboni. Una saa unapigana na mtu, lakini ni Yakobo. Mungu alishampa kibali tangu akiwa tumboni. Hata utake kumzamishaje, haiwezekani. Hivyo hivyo hata na Yusufu alipewa kibali kwa Mungu tangu akiwa mtoto mdogo. Ndugu zake wanataka kumuuza, ndugu zake wakamtupa huku, lakini Yusufu akaja kuwa tu waziri mkuu. Sasa Mungu huachilia vibali kwa watu tangu wakiwa tumboni. Sasa ni kibali cha Mungu. Ndio maana kuna watu wana vibali tu. Utamchukia, ana kibali tu. Wala hastruggle, wala hatumii nguvu kubwa, wala hang'ang'ani. Na watu kama hao unawajua tu, wala hawang'ang'ani. Hatumii nguvu kubwa, power kubwa, vitu vyake vinaenda tu, mambo yake yanaenda. Utamzuia, utashangaa tu kachanulia hapa, utabloku njia, unamshangaa katokea mbele. Hey, huyu ni mzimu, huyu ni kitu gani? Utajitahidi umuue, ukiweka dawa malaika wanaiondoa. Unajitahidi umuue, hafi.
Yupo. Yaani ndo anashaini. Yaani kadri unavyofanya ndo kadri unavyomuongezea upako wa kung'aa. Hebu sema ni mimi katika jina la Yesu. Kadri unavyompiga mawe, wanasema hivi, ukimpiga teke chura unafanyaje? Ukimpiga teke chura unafanyaje? Na nitakufundisha hiyo mbinu, hata kama hukuzaliwa nacho, wiki hii utakipata katika jina la Yesu. Sema nitakipokea. Sasa kiko kilichozaliwa na Mungu ulichozaliwa nacho, lakini kiko ambacho unaweza ukatengeneza. Ni principle tu. Sasa hili somo ni lirefu sana, sijui kama hata wiki litaisha, lakini nitajitahidi. Tutarudi tena kipindi kingine. Lakini utakechi vile vitu ambavyo Roho Mtakatifu anataka. Nikifundisha mimi hivi nilivyofundisha kipindi kile, si hivi ninavyofundisha tena sasa hivi. Kwa sababu kila siku Mungu ananipa mafunuo mapya. Nikisema niandike kitabu simalizaji. Cha Mungu ndio hicho cha Yakobo. Mungu anampenda mtu, anamchukia mwingine, lakini sio kwa ubaya. Anamchukia tu, ila anampenda tu mwingine. Ukimuuliza kwa nini alimchukia Esau, hana sababu. Ukimuuliza Mungu kwa nini anamchukia mtu fulani, waga hana sababu. Lakini kwa nini anampenda fulani, waga pia hana sababu. Anapenda tu mtu, lakini baadaye mwingine anamchukia tu. Anampenda tu mtu, anampa kibali edha cha kuwa mwanasiasa. Piga mpigavyo, mtukaneni, mvuruteni nguo, yani atakapo. Sema atakapo. Mchukieni, atakapo. Mtegesheni sumu, asubuhi mtamkuta. Mvuruteni, mtukaneni, mchafueni, mvueni nguo, hajibu. Lakini anamchukia mwingine. Anampa mtu kibali kuwa mtumishi wa Mungu, mpigeni mawe, mruteni, yuko. Mtukaneni kwenye magazeti, kwenye mitandao, yupo. Ndo anazidi kushine. Kwa sababu Mungu mwenyewe anatoa. Ana uwezo wa kuchukia na ana uwezo wa kupenda. Kujua hiyo tofauti ndio nimekwambia. Ukitaka kujua mtu ana kibali, hang'ang'ani, hatumii nguvu kubwa. Anaongea neno moja, vitu vinakuwa. Hata wachawi wakimzuia, hawawezi kumzuia. Ukitaka kujua ana kibali kwenye hiyo familia, ataongea, hata msiposikiliza, mtakuja kusikiliza baadaye. Kitalipuka huko baadaye. Atafanya hivi, atanyosha hivi. Haongei maneno mengi, vitu vinatokea. Mkitaka kujua na kibali kwenye biashara, hang'ang'ani kufanya biashara. Biashara zingine zote zitaishiwa mtaji, zitakufa, zitafungwa, ya kwake ipo. Yaani wengine wameshafungaga wamerudi vijijini, ya kwake bado yuko mjini. Wachawi watataka kumrudisha mjini, na wengine watasema tutamrudisha mjini, afunge maduka, aondoke. Yeye yupo mjini. Hana mtaji, biashara inaenda. Pesa itaendelea kuzunguka. Watu watakuja tu, ni biashara ya nguo, watampa wengine mtaji. Nenda kazungushe, alafu utanilipa kidogo kidogo. Utashangaa tu amekaa na yeye sijui nifunge sijui nifanyaje. Ataletewa mteja, mteja atasema, "Hey jamani, ona kama kumedorora mama fulani. Kweli ndugu yangu sina mtaji, ngoja nikukopee kwenye kikoba, utanilipa kidogo kidogo." Hey jamani, ni muujiza. Ah, ni kwa sababu ana kibali eneo la biashara. Kwa hiyo chochote anachojaribu kukifanya adui, hapo nakuonesha ni namna gani ujue una kibali kwenye hilo eneo. Una kibali kwenye eneo la ukulima. Wengine watalima hawatapata mazao, lakini wewe utapata. Hata kama hautapata mengi, lakini hautakuwa sawa na wao. Yaani wakati wengine kabisa shamba halijatoa, hawajapokea hata gunia moja, wewe utapokea tu 10 au 20. Na utasikia ndani yako usiache kulima, endelea kulima. Wengine watasema vitunguu vina hasara, wewe utalima na utalima, na ipo siku utatoboa. Maana biashara ya kilimo ni kama biashara ya madini. Unakuwa tu na imani iko siku utafanyaje? Iko siku utafanyaje? Uishi kwa nini? Maana unaweza ukapanda mashamba 10 hapo ukaja kushtukia yote yamefanyaje?
Maana wakulima mimi nawapa big up sana. Maana ni wavumilivu. Kilimo kinahitaji nini? Unini? Ni bahati nasibu. Na kuwa na imani. Ni kama vile vile uchimbaji wa madini. Utasubiri madini hapo, utasubiri iko nyeti, iko nyeti. Iko nyeti, iko nyeti. Iko nyeti. Kila siku mama iko nyeti. Iko nyeti jamani, mbona haitoi? Iko nyeti, iko nyeti. Mpaka saa nyingine mnapata mvi, mnasubiri tu madini, iko nyeti, lakini siku ya kitoa yamefanyaje? Kwa hiyo unaweza ukasema mimi na kibali huku na kibali huku na kibali huku na kibali huku. Kile sasa kinakuwa sio kibali huku na kule na kule. Kile kinakuwa tu labda tu ni viongezeo, lakini mara zote kibali kinakuwa ni sehemu moja. Sijui kama unanielewa. Yaani Mungu anapoiachilia hiyo zawadi inalenga eneo moja. Yaani huyu unaona, huyu alikuwa na kibali kwenye AT. Sawa? Huyu anatakiwa awe mwana nini?
Information technology.
Information
Technology IT.
IT, yani information technology. Mambo yake ni ya technology, kucheza na kompyuta, kufanya mambo ya technology, kutengeneza website, kufanya nini? Yaani hayo ndo mambo yake. Yaani Mungu alimpa hicho kibali huku. Unaona shetani alivyo, akamtoa kwenye kibali chake, akampeleka kwenye kuuza. Sio kwamba hapati hela, anapata pata, si ndio? Lakini unamuona kapauka pauka. Ila angekuwa kwenye sehemu ya kibali chake, ungekuta leo amefanyaje? Yuko ofisini anazunguka na nini? Na nini? Yaani unakuta sasa hivi Israeli hajapauka. Yaani huo weusi wake umekuta unameremeta sasa. Kwa hiyo unashindwa kujua ni mweusi au ni mweupe. Yaani anang'aa black beauty. Lakini unaona adui akamuondoa, akampeleka sehemu ambaye si yake. Kwa hiyo anafanya kweli kwa sababu anataka tumbo likae lijae, lakini kihalisia sio sehemu yenye kibali chake. Umeelewa sasa? Kwa hiyo si kwamba utaacha kufanya vitu, si kwamba utakuwa hauli, si kwamba utakuwa upatipati viela, si kwamba utakuwa uwezi kufanya, lakini unakuwa hauko sehemu ambayo Mungu alikuwekea kibali chako. Yaani wewe uko kwenye kudunduliza mradi siku ziende. Muulize mwenzako, hivi wewe uko wapi? Watu wameanza kupata mawazo. Watu wameanza kupata mawazo. Maana kwamba inafanana fanana na nyota, lakini si nyota. Na Jumapili nitafundisha dalili za kwamba unajuaje kama hauko sehemu yenye kibali chako. Acha leo tu tuombe. Nikakwambia juzi shetani huwa ana tabia ya kuchengesha vibali vya watu. Anakuchengesha. Ulitakiwa uwe huku, anakupeleka huku. Mfano mzuri sasa ni Israeli. Hapo tutolee tu, usichukie mwanangu, sawa eh? Acha tu nikutolee mfano. Mfano mzuri ni huu. Nikaanza kumwambia hivi, shetani amekufanyaje? Amekuchengesha. Amekuchengesha. Kwa hiyo ana tabia ya kumchengesha mtu. Eneo ambalo anatakiwa akae lenye kibali chake hawekwi. Anawekwa eneo ambalo hana kibali chake, atakuwa na ganga njaa. Na ndio watu wengi leo, ndio maisha ya watu wengi, ndio maisha ya kwako leo, kwamba eneo lenye kibali chako hakuruhusu ukae, anakupeleka eneo ambalo sio kibali chako kilichopo kabisa. Unakuta watu wako valu valu. Nini valu valu? Valu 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 valu. Wako valu valu. Kigundua wakati mwingine kwamba unaenda na kukaribia eneo lenye kibali chako, anakutoa spidi. Ndivyo wengine wanaishi. Anainua vita ambao utaweza kufikiri. Anakutoa spidi. Kwa unakuta leo mtu kakimbizwa hapa, kakimbizwa hapa, amekaa kama mkimbizi, anakimbizwa hapa, anakimbizwa. Sasa Mungu nielekee wapi? Anakimbizwa hapa, anakimbizwa huku, anakimbizwa huku. Hawezi kukaa mahali pamoja akastiki. Atakimbizwa, atakimbizwa, atakimbizwa. Kwa sababu gani? Anakimbizwa au anachengeshwa, ameshaonekana anakaribia eneo la kibali chake. Ameshaonekana anaanza kusogelea sogelea Eneo la kibali chake ameshaonekana, amekutana na nabii, sasa anaanza kumsogeza sogeza mahali kibali chake kilipo, atainua vita. Ile kitabu cha Warumi 9:13.
9:13. Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia.
Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo bali Esau nimemchukia. Ina maana Mungu alimkubali Yakobo tangu tumboni, lakini Esau alimchukia. Utasema kwa nini Mungu? Huwa anaamua kukubali au kuachilia kibali kwa mtu kwa ridhaa yake. Na ndio maana kuna wengine au kuna levels za vibali. Kuna wengine wana vibali vya Mungu binafsi, sio kibali cha kutengeneza. Hata kama ni kibali cha kujitengenezea mwenyewe, anakichochea kile cha Mungu, maana Mungu huachilia kibali automatically kutoka tumboni kwa mtu binafsi. Kwa hiyo vibali anaweza pia akavitofautisha. Ina maana vibali huwa havifanani. Ndio maana unaweza ukapigana na mtu ukafikiri unapigana na mtu, kumbe unapigana na kibali, kumbe unapigana na aliyempa kibali. Esau angeweza kapigana na ndugu yake, akafikiri anapigana na ndugu yake Yakobo, kumbe Yakobo Mungu alimkubali tangu tumboni na yeye alichukiwa tangu tumboni. Utasema ni kwa nini? Ni kwa sababu yeye ndio aliwaumba. Kwa hiyo vibali pia huwa vinatofautiana. Unaweza ukapigana vita na mtu ukafikiri unampiga yeye, kumbe unampiga aliyempa kibali. Alipigana vita na Yakobo akafikiri anampiga Yakobo, kumbe alikuwa ampigi Yakobo, alikuwa anamfukuza aliyempa kibali. Na watu hawaguswi, na hasa akiwa kwenye eneo lake. Nikakutolea juzi mfano wa wanasiasa, aguswi akiwa ni ana kibali cha siasa, huwezi kumpa kazi nyingine huyo mtu, atakufa kwenye siasa. Wao utasema siasa ni ya nini? Yeye atakwambia siasa ina nini. Wao utasema siasa sijui ina kitu gani? Yeye atakwambia yani huku ndo kuna kila kitu. Atafungwa, atapigwa virungu, atapasuliwa hichi, damu zitatoka, atarudi kwenye siasa. Maana kibali chake kiko kwenye siasa. Lakini pia mtumishi wa Mungu aliyepewa kibali kwenye utumishi, huwezi kumkatisha tamaa, huwezi kumvunja moyo. Sasa leo nataka tuombe vita inayoambatana na mwenye kibali kwenye eneo lake. Kuna watu wanapita vita, wanapitia heka heka, wanapitia magumu, wanapitia sintofahamu. Umeanza kitu fulani na ni eneo la kibali chako, lakini unaanza kusema mama kafundisha hichi, inawezekana hapa hamna kibali changu, bwana vita ni kali sana. Vita ni sehemu ya wenye vibali kwenye eneo la vibali vyao. Soma kile kitabu cha Mwanzo 37:28. Leo tutanyamazisha hizo vita katika jina la Yesu. Nataka tusimame hapo. Soma
Mwanzo 37:28. Wakapita wakafanya wafanyabiashara wa Midiani. Basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri.
Wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Lakini ukisoma Mwanzo kule, ukirudi sura ya, itakuwa ni sura ya ngapi? Ni hiyo hiyo 37. Ukipanda juu ukisoma utaona jinsi gani Yusufu alipendwa na baba yake kuliko watoto wake wote, kwa sababu Yusufu alikuwa ni mdogo na baba yake Yakobo alikuwa ni mzee. Lakini Yusufu tu alipata kibali kwa baba yake Yakobo. Na alipopata kibali baba yake akamshonea kanzu. Na alipomshonea kanzu, ndugu zake wakaona wivu, maana Yusufu ndugu yao amepata kibali kuliko ndugu zake. Wakamuonea wivu. Kwa nini amepata nafasi kwa baba? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Biblia inasema baada ya kumuonea wivu Yusufu naye hapo utasoma hapo utakuta, usome ni amsomi Biblia, ukasome Biblia hii habari ni nzuri sana. Utakuta wakati anaendelea Yusufu akawa anambia naona ndoto, akawa anawaambia ndugu zake, unaona nimeona ndoto, nimeona mnikinamia, nimeona, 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 nimeona. Ndio maana Yusufu anaitwa mzee wa ndoto. Sasa bila kujua kabisa kwamba ndugu zake baada ya kupokea kibali, baada ya kupata kibali, ndugu zake walimuonea wivu. Kwa nini baba amempendelea kuliko sisi? Mbona sisi hajawahi kutupa vazi? Kwa nini baba ampe vazi Yusufu? Yusufu ana nini zaidi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa hiyo wakati anawaelezea ndoto, Yusufu akanajua braza zake wanafurahi. Kumbe braza zake wanachukia kwamba wewe ina maana siku moja utakuja kututawala. Vita ikaanza. Vita ikaanza. Kwa hiyo hawa ndugu sasa ukifika hapo 37 unaona sasa wakaanza 28 hapo 37 wakaanza kupanga. Kwanza wakapanga huku nyuma, ukisoma nyuma utaona walipanga mpango, wakasema tumchimbie shimo tumzike. Wakasema hapana, tukimzika Mungu akaepusha. Wakasema haya sasa tumuuze kwa Wamisri. Tumuuze kwa Wamisri. Wakamchukua Yusufu, wakamfunga, wakamvua kanzu, wakavua lile vazi alilopewa, wakamuuza. Wakachukua ile vazi, ukisoma hapo utaona, ukiendelea mbele utaona, wakachinja mwana kondoo, wakaweka ile vazi damu, wakaenda wakamuonesha babake, mwanao ameraruliwa kule porini. Sasa inatufundisha nini? Baada ya Yusufu kupata kibali au kusimama kwenye eneo lake, kukaa kwenye eneo lake, maana tayari baba alishamtengenezea mazingira au alishaona mwanangu ni mkubwa kuliko ndugu zake, iko siku atakutawala, maana ni mtawala. Akatengeneza vazi. Tayari ulimwengu wa roho ulikuwa umeshaona. Baada ya kupata kibali kwenye lile eneo, alivyoonekana tu ana kibali, angalia, maadui wakainuka kwenye familia. Maadui wakamkamata kwenye familia. Wakasema haiwezekani, lazima tukigeuze hichi kibali, tutakuua. Wakaona kuua haitoshi, wakasema tutakamatwa. Wakasema hapana, sasa tutakuuza, tutatenganisha, tutakutenganisha na hichi kibali, tutakuuza huko Misri ili hichi kibali kisije kikafanya kazi. Sasa watu wengi leo wanapita kwenye vita, si kwa sababu wana makosa, si kwa sababu wana shida, si kwa sababu wamewatendea watu uovu, si kwa sababu wamewatendea watu hiana, si kwa sababu hawasikii. Wanapita kwenye vita kubwa na wako maeneo yao ya kibali, lakini vita kwao haikomi. Lakini ni kwa sababu ya nini? Vita vinainuka, maana kibali huambatana na vita nyuma. Muulize Yusufu, alikimbia mpaka mke wa Potifa, akaachia vazi mke wa Potifa. Kwa hiyo tegemea utatongozwa, tegemea utafuatwa, tegemea si una kibali, utaambiwa we ni mrembo, tegemea. Jipe hayo mawazo kabisa. Utaambiwa unapendwa hata kama umeolewa, hata kama umeoa, utaambiwa baba we ni mzuri, wala hata hujazeeka, lakini ni pesa zako ndo zinatafutwa. Utaambiwa hauna hata mvi moja, yaani wewe mvi zote ni nyeusi na una mvi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kibali huvuta, huvuta mema, huvuta mabaya. Sasa unapopokea kibali leo, usije ukajisahau kwamba kuna vitu vitavutwa kwako. Unatakiwa uwe makini kujilinda, na warafiki wabaya wakivutwa, uwe makini kuchuzi we mwenyewe. Urafiki ni by choice. Ukiona mtu huendani naye, sio dhambi kumwambia kaa pembeni. Sio dhambi kumwambia wewe sio type yangu. Sio dhambi kumwambia no, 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 no. Mimi am a church boy, mimi am a church man, mimi am a church woman, mimi am a church girl. Siwezi. Anakuambia mimi nataka uwe rafiki yangu, lakini usije tena kuimba. Acha mambo ya kumwimbia Mungu, acha mambo ya kwenda kanisani, acha mambo ya kwenda kanisani, unakaa kanisani kuanzia asubuhi mpaka saa 11. Acha bwana, huo ni upumbavu. Vijana tunatakiwa tuwe sehemu tunakula kahawa. Mwambie no please. Achana naye, tafuta marafiki unaoendana nao ambao ukimwambia tuombe, tuombe, tufunge, tufunge, tushikamane, tushikamane, tuimbe, tuimbe, ambao wanaenda na wewe, wanakubali kukaa kwa Mungu. Kama unaweza kutoa masaa 24 ukakaa kazini, wakati mwingine mpaka saa 4 usiku, vipi kwa Mungu? Kwa nini unashindwa kukaa kwa Mungu hata masaa 24? Tukae leo mpaka kesho yake asubuhi barazani kwa Bwana.
Kwani unashindwa? Anakuambia no, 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 kanisani tu ni 1 hour, 2 hour, 1.5 hour. Excuse me, hilo ni kanisa gani? Mwambie rafiki nenda, maana urafiki ni by choice, urafiki ni kwa uchaguzi. Sio lazima mtu awe rafiki yako. Yesu alisema pendaneni, lakini si marafiki, si muwe marafiki. Maana alisema marafiki zangu ni wale wanaolisikia neno la Baba yangu na kulitimiza. Kwa hiyo marafiki zako hata wewe ni wale wanaosikia neno la Mungu, wanaompenda Mungu, wanaomcha Mungu, wanaokaa na Mungu. Ambaye hataki, piga teke. Mwambie mwenzako piga kibuti. Piga kibuti. Mwambie kimbia, raruka. Ili uwe rafiki yangu lazima tuende pamoja. Ndio maana nakushangaa hata wewe mwenye marafiki 10, 20. Kweli wote mnaenda pamoja? Bwana asifiwe. Kweli una marafiki 10? Hebu mwambie mwenzako, kweli wewe una marafiki 10 hapo ulipo? Maana rafiki mmoja tu mwenyewe ni mzigo. Au hamjui maana ya rafiki? Rafiki mmoja tu ni mzigo. Kwa sababu rafiki kweli, shida yako iwe shida yake, kilio chako kiwe kilio chake. Lakini kibali cha mtu huweza kuibiwa. Kibali cha mtu huweza kuibiwa na mwovu shetani. Kibali cha mtu huweza kuibiwa. Shetani na mawakala zake, wachawi, wanaweza wakaiba kibali. Kama vile vile unavyoenda unakuta mtu anaenda kwa mganga kienyeji, anaambiwa nataka kusafisha nyota. Ile ni kurudisha kibali, lakini anaambiwa kanawe na haya maji, kaoge na haya maji, kibali chako kitarudi kazini. Sasa hivyo hivyo kwa mfumo huo shetani huweza kuiba kibali chako. Wachawi huweza kuiba kibali chako. Na wana njia nyingi za kuiba kibali. Wengine wanaibiwa vibali vyao kwa njia ya ndoto. Wanalishwa vyakula kwenye ndoto. Unakula, unakula, ukiamka ni kubeua tu. Lakini wengine wanaweza wakalala na wanawake au wanaume kwenye ndoto. Unalala, unazini, unaota tu ndoto za kuzini na mwanamke. Unazini na mwanaume. Alafu ukiamka asubuhi wala uchukue hata reaction yoyote. Wewe ni kuzini tu. Ukilala hivi huyo, ukilala hivi huyo. Sasa hiyo uwaga ni njia mojawapo au mbili hizo adui hutumia kama njia yake kuu ya kuiba vibali vya watu. Ndio maana ukiota unakula usiku, ukiamka asubuhi usile tena, usile chakula. Siku hiyo funga. Ukifunga una neutralize ile sumu. Unaiyeyusha ile sumu, lakini unaharibu ile nguvu ambayo wamekulisha chakula chao. Kwa hiyo unapenda kuota unakula sana. Wewe ukiota tu ukishtuka ukakuta ulikuwa unakula, either unakula sijui makande, either unakula sijui pilau, either sijui unakula ni siku hiyo usile mpaka jioni. Funga. Kama una holy water kunywa. Kama huna holy water omba. Sema katika damu ya Yesu naitia damu ya Yesu iharibu hicho chakula. Na ukikaa vizuri ukiomba utashangaa unapata uharo, unaharisha, tumbo linavuruga, unaharisha. Kwa hiyo usinywe tena dawa, acha uchafu utoke. Lakini ukiota unalala na mwanaume usiku ni halisi. Ukiamka asubuhi usile, funga. Unalala na mwanamke usiku ni halisi, ni majini yanatumwa special kulala na wewe ili kuondoa kibali chako. Ndio maana kuna watu leo wameota wanalala na wanaume na wanawake, walivyoamka usingizini kazi zikafutwa, walivyoamka usingizini biashara ikafa, ikaanza kuzorota, walivyoamka usingizini wakafukuzwa kwenye ofisi, walivyoamka usingizini wakapata ajali, walivyoamka usingizini vitu vikaharibika. Kwa hiyo ni njia ya pekee hiyo adui hutumia kukunyang'anya kibali chako. Hao watakuwa ni wageni. Kupitia holy water sasa hivi kweli majini mahaba yanasulubiwa sana. Piga makofi. Ndio maana tumia sana holy water. Tumia sana hayo maji. Ambao wanalalalala ni bado ni wageni. Tumia sana holy water. Na ndio maana Mungu akanipa fimbo ya kuwafikia. Hayo maji sio kwamba tu sijui ni nini kimewekwa hapo kama upambo. Ukinywa ni kombora la hatari.
Mwanzoni ningeshangaa, lakini ambao wapo, ningeshangaa sana nikikuona bado unalala na jini. Ila wengi walikuwa wanagaragazwa. Na Mungu akaniambia weka kitu kitakachowafikia ndani yao, wapigwe, wakigusa huo mwili wakutane na shoti. Piga makofi mazuri. Hata hivyo hivyo kulishwa vyakula. Kulishwa nini? Vyakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani huweza kuiba kibali cha mtu, lakini pia kibali cha mtu huweza kuporwa, huweza kuporwa. Kuiba na kuporwa ni tofauti. Kuporwa unaweza ukanyang'anywa, alafu ukipambana pambana unaweza ukarudishiwa. Yaani mtu anayekupora anaweza akawa anakaa na wewe, anakipora, lakini unaweza ukawa unakifaidi kwa sehemu. Yaani anakichukua. Tuseme kama huyu alikuwa anampora, alafu hapo hapo anakuwa kama mshauri wake. Unaona? Yaani mtu anayepora anakichukua, alafu mnaweza mkatumia wote kwa sehemu. Yaani kwa sehemu amekichukua, lakini unaweza akakugawia either kwa kukushauri biashara, kwa nini, lakini anakuwa anakupora. Kwa hiyo anakutumia, yani kuna namna anakufaidi. Umeelewa? Kwa hiyo vibali vya watu vinaweza vikafanyaje? Vikaporwa. Lakini kibali cha mtu kinaweza kikachafuliwa. Hapa sasa ndo kazi. Kinaweza kikafanyaje? Kinaweza kikafanyaje? Na kibali kinachafuliwaje? Kinachafuliwa kwa njia ya maneno. From nowhere tu mtu utasikia, hey, mimi namjua sana nabii. Unafikiri wewe unamjua nabii? Mimi namjua. Umemjulia wapi? Nimemjua tangu akiwa anafanya biashara. Nikamjua, nakwambia siku hiyo wakati uko kwenye biashara nikaenda pale, nikamkamata, nikamnyuka. Mwambie wewe ukamnyukaje? Si alikuwa ananidhulumu? Alikuwa mzulumati. Lakini wewe unafikiri unamjua Esther? Wewe unafikiri unamjua huyu? Wewe unafikiri unamjua Furaha? Wewe unafikiri unamjua nani? Wewe humjui, mimi ndo namjua tangu akiwa mtoto mdogo. Alikuwa mchafu akiwa mdogo. Ndio unataka kumuoa. Unaenda kuoa wapi? Nani unamuoa pale? Unaenda kwenye biashara ipi? Hamna customer care. Sasa unakuta anachafua kibali chako. Na leo vibali vya watu vimechafuliwa kwa namna ya ajabu. Kuna watu walitakiwa waolewe leo. Kuna watu walitakiwa wawe makwao leo, wao wameoa. Lakini kisa alienda tu akamshirikisha mtu, akamwambia nataka nimuoe yule. Hey, wivu ukainuka. Akamwambia unamuoa nani? Kahaba. Kumbe binti wa watu tu jamani, ni mpole, hana chochote. Unaoa kahaba. Kuna mtu tu ulimshirikisha kwamba akamtoa na auti mchumba wako, akamwambia usiolewe na huyu, hana chochote huyu. Huyu ni paka shume tu. Mimi ndo namjua, we humjui. Na wengine ni mpaka ndugu wanadiriki kuchafua vibali vya ndugu zao. Na sasa ukiambiwa kitu na ndugu ni rahisi kuamini. Ukiambiwa kitu na mtu ambaye anasema anamfahamu mtu ni rahisi kuamini. Unaweza usifikirie hata mara mbili mara tatu ukaamua kukiacha hicho kitu, kwa sababu anasema mimi nafanyaje? Mimi namjua. Kwa hiyo leo watu wamechafuliwa vibali vyao kwa watu ambao wanasema wanatufahamu. Na ukizingatia hata hakujui, hata hakuelewi, hata hajui chochote, hata hajawahi kukusogelea, lakini anasema mimi namjua. Nini unamwombea kazi? Unamuunganisha kwa bosi wako, unamwambia bosi, kuna dogo amemaliza chuo hapa, ni ndugu yangu, naomba umpe kazi. Na hiyo ndo tabia chafu sana ya maofisini, ya kifua. Ukishaingia ofisini unaanza ukaribu na bosi, unaanza kumwambia bosi, unamjua kweli Mr. Paulo vizuri? Bosi anasema, ah bwana, mimi si ndugu yako, si ndio amekufanya uingie kazini? Unasema acha acha, namjua mpaka kijijini kwao, ni wachawi kinyama. Sema wachawi kinyama. Mama yake ana macho mekundu namna hii, akikukata jicho hilo, unafahamu yule mama wa Shinyanga? Acha, anacheka mpaka mwisho kwamba nitakwambia siku nyingine.
Sasa bosi anapata kile kimchemche kule, jamani niambie basi wewe si mimi ndo namjua bosi, wewe umjui. Ameniombea tu kazi nasema asante, lakini bosi hawafai, unalogwa, unalogwa, unalogwa. Kwao ni wachawi, ndugu zake ni wachawi, kaka zake ni wachawi, binamu ni wachawi, vinyumba vimekaa hivi ni wachawi. Bosi anaingia ganzi. Kwa hiyo hata mimi nimelogwa. Umelogwa. Kichwa si chako hicho, kimechukuliwa. Hicho kichwa bosi si chako, kimefanyaje? Kimechukuliwa. Baada ya muda unashangaa bosi anamfukuza kazi, anamletea figisu, anamletea hiki, lakini unakuta ni yule yule ambaye amemsaidia, ambaye amemuingiza kazini, ndo ameenda amemharibia kazini.
Kinafikia hicho kibali cha ndoa ulichokiweka chooni, hicho kibali cha uchumi kinafikiwa ulichokifungia kwenye kitanda. Utavumilia. Hayo maji ni bahari.
Yes.
Hicho kina kinafikiwa. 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 Hicho kina kinafikiwa. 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 Kinafikiwa hicho kina. Hicho kibali kitolewe. Kinafikiwa. Hicho kibali chake kitolewe ulipokizika. Toa kibali chake cha uchumi. Toa kibali chake cha elimu. Kibali chake cha elimu. Toa kibali chake cha kiuchumi, cha ndoa. Kinafikiwa hicho kina. Toa kibali chake cha ndoa. Toa. Toa kibali chake. Toa the mighty name. Toa kilichoficha kibali chake cha maisha yake. Mnamtesa, mnamtaka kumnyanyasa. Yes. Mnataka kumnyanyasa. Unataka kumnyanyasa. Mmechukua kibali kumkomesha. Acha kibali chake. Acha kibali chake. Achia. Cha afya.
Napokonya kibali changu katika jina la Yesu Kristo. Navunja mikono yao, napokonya kibali changu, kibali cha biashara, kibali cha uchumi katika jina la Yesu Kristo, kibali cha nje kwa jina la Yesu. Navunja mikono yao, napokonya kibali changu katika jina la Yesu Kristo. Nakichukua walipokiweka kwa jina la Yesu Kristo. Nakichukua walipokiweka kwenye bahari kwa jina la Yesu, kwenye madhabahu za uongo. Natoa kibali changu katika jina la Yesu. Natoa kibali changu, natoa, napokonya kibali changu katika jina la Yesu. Napokonya kibali changu, napokonya kibali changu kwa jina la Yesu. Napokonya kibali changu katika jina la Yesu Kristo. Napokonya kibali changu, napokonya kibali changu, nachukua kibali changu katika jina Jina la Yesu, nachukua kibali changu in the mighty name of Jesus. Nachukua kibali changu, nachukua kibali changu katika jina la Yesu. Nakipokonya walipokiweka.
Sema kibali changu kilipofukiwa. Wengine naona vimefukiwa kabisa chini. Sema kilipofukiwa mahali popote, wengine vimefunikwa. Kilipofunikwa na ungo ninafunua, ninafukua. Aya, funua, fukua, funua, fukua, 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 fukua. Kimefichwa chini. Fukua, fukua, fukua. Yes. Yes. Fukua, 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 kichukue, fukua, kichukue. Funua huo ungo uliofunika. Funua kilipofunikwa. Funua, kichukue. Fukua, kichukue. Funua, fukua, funua, fukua, funua, fukua. Yes. Funua, fukua, chukua kibali cha watoto wako. Wataja majina, taja mmoja, taja mwingine, taja unao saba, taja, waambie nafunua, nachukua vibali vya watoto wangu, nafunua, nachukua, nafunua, nachukua, nafunua cha kwangu, nachukua, nafunua, nachukua. Yes.
Nafunua, nachukua, nafunua, nachukua katika jina la Yesu. Ninafunua, ninachukua, ninafunua, ninachukua kibali cha watoto wangu, kibali cha neema yangu, kibali cha hatima yangu. Ninafunua, nachukua, ninachukua, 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 ninachukua kibali changu, nachukua kibali changu, nakichukua mahali popote kilipozikwa. Ninafukua hiyo kaburi, ninafukua hayo mashimo, ninafukua hayo mashimo, ninafukua hayo makaburi, ninatoa huko, ninakitoa kibali changu huko, nakitoa kibali changu huko, ninafukua, ninatoa, ninatoa kibali changu huko kwa jina la Yesu. Kibali cha familia yangu, kibali cha watoto wangu, kibali cha kazi yangu, kibali cha biashara yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninakitoa huko, ninatoa huko, natoa, ninafukua, ninafukua kwa jina la Yesu, ninafukua, ninafukua kwa jina la Yesu, ninafukua, ninafukua, ninafukua kibali changu, ninafukua kibali changu, ninafukua mahali popote kilipozikwa, ninakifukua mahali popote kilipowekwa kibali changu, ninakiita kibali changu, nakiita, ninakiita, nakiita, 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 nakitoa huko, nakiita, nakiita kibali cha kazi, kibali cha neema mpya, kibali cha watoto wangu, nakiita, nakiita kibali cha biashara, nakiita, nakiita hicho kibali changu, ninakiita kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Makaburi nayavunja vunja, napasua pasua, ninayapasua kwa jina la Yesu. Ninaita kibali changu, njoo hapa, kibali changu njoo mahali popote ulipo, kibali changu njoo mahali popote ulipo,